Licha ya ukwepaji wa kodi bandarini, Wakenya sasa wanatumia lugha ya ubinafsishaji kila kitu, kuanzia bandarini kufanikisha malengo yao. Malengo ambayo huenda yakawa tishio kwa usalama wa taifa hili, kwani madai ya silaha haramu, madawa ya kulevya na vifaa vingine vya kudhuru maisha ya Mkenya vinadaiwa kuingizwa nchini kupitia vituo vya upokezi wa mizigo vinavyomilikiwa na matajiri, baadhi ya wabunge na viongozi wakuu serikalini, ambao lao limekuwa tu kupora mali ya umma kupitia mijadala yao tasa bungeni, kando na wao kutolipa ushuru kama Wakenya wengine. Na si hayo tu, kwani mashirika yote ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili yako mikononi mwa makampuni ya nchi za magharibi. Siku ya tano tulipitia tena katika kituo cha kupima uzito wa magari cha Mariakani, mahala ambapo madalali huchukua hongo kutoka kwa madereva kwa niaba ya maafisa wa serikali.
Nisaidie bana.
Sema ndugu yangu.
Mimi natafuta mabroka wako wapi?
Broker?
Eh.
Kitu gani inaitwa broker ndugu yangu?
Ah, mabroka wanakuwaga hapa.
Wanasaidia na nini?
Wanasaidia na process.
Madereva nini kuspidisha hii process.
Kwa hivyo angalia angalia mbele. Sisi naendesha vile wewe najua zamani.
Oh. Pale.
Angalia angalia tu.
Ah.
Iko shida gani?
Ah, nataka tu kuongea nao. Hakuna shida.
Kila tuliyejaribu kuzungumza naye alijifanya hamnazo. Madalali walitutazama kwa mbali na kujifanya wachapakazi bila ya kujua tulikuwa macho.
Toka KTN.
Tulitaka kusikia kutoka kwa madereva wa malori, lakini wote walionekana kuogopa kwa hofu labda ya kuadhibiwa na maafisa hao baada ya sisi kuondoka. Hatimaye tulikutana na dereva huyu shujaa ambaye alituelezea yanayojiri na uchungu walionayo dhidi ya maafisa wafisadi husika.
Tunaona ile magari zimewekwa pale, sio wote ambaye wamebeba excess.
Eh, eh,
And I'm telling you one thing, tulii hapa ambayo umebeba 28 tons kamili ndio unakuliwa hapa.
Unakuliwa.
Mwenye hajabeba chochote, mwenye amebeba excess, iko gari ndogo pale, iko nyingine pale, wanaongea kwa na mkubwa.
So huwa wanafanyaje? Wanapiga mbele au wanafanyaje?
Gari unaona, enda Jomvu, ukifika kwa petrol station unaona magari zimekuwa packed. Saa hii haziendi mahali. Hiyo ni nundu ndugu yangu. Sasa anangojea huyu mpaka asikizane na hawa, isemekane gari ije.
Wanapewa pesa ngapi hivi? Ni hongo ya pesa ngapi wanapewa?
Unalia yani. Sasa ukiambiwa ni mzito na si nzito, wanajua si nzito, utatoa hata kama ngiri moja, ngiri mbili, ngiri tatu.
Lakini ikiwa excess.
Ikiwa
Ikiwa excess sasa hiyo ndio nakuandama hata ngiri 10.
Eh,
Unajua nakwambia, si ilisemekana 100,000, wanakula 20. Hebu nenda pale, enda kama unajua, kama mngekuwa na hii kitu mngejifanya mmoja wenu aingie kwa gari kama tanboy, apeana karatasi kwa ile gari nzito, sasa sawa, ama muandamane pale ujifanye tena, hataki mtu karibu, alafu uone hata ile kitu tunaona plus 3 imewekwa hapo na mnashika moja vizuri sana.
eh, eh.
Kuna magari nasikia magari ambayo ni ya watu fulani mashuhuri matajiri za transporters ambazo hazisumbuliwi hapa.
Ehe,
Ni kampuni gani?
kabisa kabisa kabisa.
Ni kampuni gani hizo?
Hawa ni watu ambaye hawaguzwi hapa.
Hata akiwa amebeba excess.
Kwa nini
Wakubwa ndio wanajuana ndugu yangu. Hiyo ni sababu ya wakubwa serikalini. Wengine hata sisi madereva kuna mandugu zao wa polisi kubwa kubwa. Unaona mtu anakuja tu hapa na madharau, anakufungia mbele, atafanya nini? Sasa mimi maskini ambaye sheria inanikaba kama mtoto, nafanya nini?
na kwa nini mchana hakuna lori mingi hapa, usiku ni mingi?
Hiyo ndio sasa ufisadi inaanza.
Ngapi?
Mwenye anafuata sheria sana anaitishwa lete hata kama ni 1,000, 2,000, 4,000.
Na amba
Ukikataa anakupeleka kotini. Na hawa wako na mchezo ya ambapo ukikuja kurudia kupima ya pili hawezi akaregesha kilo ifike zero kwanza. Unapata kilo iko imepakia ile iko juu karibu 100 na kitu 200, alafu naongeza na hizo zingine anakuambia umepitisha. Lakini kwa usawa kabisa ukienda hata kuangalia digital yao haijafika zero.
Ya sita na ya mwisho tulifunganya safari na kuelekea Nairobi kukutana na Ibrahim anayedaiwa kuwa meneja wa operesheni wa kampuni ya Alsailia, bingwa na sogora wa sakata hii yote ya ukwepaji wa ushuru na ufisadi. Ili tulazimu kwanza kukodesha bohari ya kuweka mizigo yetu katika maeneo haya ya viwandani, ili mradi tusikanganyike wala zoezi letu kushukiwa na mtu yoyote, huku tukijiandaa vilivyo kutoka kila pande kunasa picha zote kama ushahidi tosha.